Bana, siku leo tunazungumzia tuzo za TMA 2024 za mwaka huu hapa, ambapo tutagusa vipengele vitatu, ambapo tutagusa msanii bora wa kiume, performance bora ya mwaka na nyimbo bora ya mwaka. Kwako tuanzie hapo kwenye hizi tuzo za hivi vipengele vitatu, unazionaje tuzo za mwaka huu hapa zitaenda kuwaje? Kipi ambacho unaona kitaenda kutokea kwa wasanii wetu Tanzania?
Tuzo kwanza, tuzo ni nzuri na zinatoa heshima pale kwa mtu ambapo anaonekana kitu alichokifanya ni kizuri kwa upande wake. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kuwepo hizi tuzo kwa upande wa Tanzania. Kwa wasanii cha msingi washiriki, wapambane, kila mtu pale ndio kipaji chake kinaonekana kwamba ulifanya kazi kwa mwaka huu. Lakini pia kwamba atakosa asilaumu sana, kwa sababu kwenye maisha kuna lazima watu wataufeli na kuna watu lazima watafanikiwa, kwa hiyo ni jambo la kawaida hilo.
Tukiangalia kwenye vipengele ambavyo vimewekwa, kuna baadhi ya wasanii wamelalamika kwamba kwa nini hawapo kwenye vile vipengele, na kuna baadhi ya wasanii wameweza kujitoa katika tuzo hizo hapo. Kwa upande wako unaona, je, ni sahihi kwa msanii kujitoa kwenye tuzo za TMA na baadhi ya wasanii kulalamika kwa kutokuwepo kwenye baadhi ya tuzo?
Cha kwanza, yani sio sahihi kwa sababu cha kwanza kama alivyosema BASATA au watu wa TMA wenyewe wanaohusika na tuzo hizi. Msanii ili awe kwenye kipengele kwanza amepeleka nyimbo yeye mwenyewe, hamna aliyekulazimisha.
Ndio.
Sasa kwa nini umepeleka nyimbo alafu baadaye wewe mwenyewe ujitoe? Maana yake ni nini? Kumbe nyimbo yako haikufiti. Wakati mwingine sijui vigezo gani wanazingatia. Wakati mwingine ukiangalia kama labda Rayvanny alisema kulikuwa kwenye kipengele fulani, kwenye kipengele fulani, lakini ukiangalia nyimbo yake labda alikuwa analalamikia, wakati mwingine haikufikia nyimbo za watu wengine ambazo wafanyaje, amepeleka nyimbo. Umeona? Kwa ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha msingi wasanii wasijitoe, wenyewe watulie humo humo. Na bahati nzuri BASATA nimeona juzi mara ya mwisho anasema kila alileta nyimbo wala hamna kujitoa. Sisi tutatoa tuzo, mradi ukitaka uchukue, ukitaka usichukue ni wewe, lakini wamekupa heshima. Kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nasisitiza tu wasanii wasijitoe, na ukijitoa maana yake ni wewe hoja support, lakini ukisema ushiriki, yani ukionekana tu ule mchango wako kwa kushiriki, wewe umesupport hata nchi. Umeona, umesupport harakati za wasanii wengine, sababu kuna wasanii wanatamani at least kutajwa kwenye zile tuzo, lakini hawapati nafasi hiyo.
Ndio.
Kwa nini wewe umepata nafasi ya kutajwa alafu baadaye tena ujitoe? Inakuwa sio picha nzuri kwa wakati mwingine. Kwa hiyo nidhamu tu kwanza.
Kuna baadhi ya wasanii wakina Rosa Ree, wakina D-Voice wameweza kulalamika pia. Hivi na wengine wanalalamika ukiachana na waliojitoa, ambao wanataka kujitoa.
Kwa mfano kama Rosa Ree, niliona analalamika kuhusiana na nyimbo yake ya Ololo. Anasema kwamba ni nyimbo ambayo kwa wakati wake ule imeshika vizuri mtaa na nini na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia ile nyimbo ukienda kucompare na nyimbo zingine labda kwenye mfano mitandao, unajua ili nyimbo ionekane imeenda, tunaenda kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Labda tuende YouTube, uangalie nyimbo ya Rosa Ree na msanii ambaye alikuwa kwenye kipengele cha Rosa Ree ambacho anakilalamikia yeye, nadhani cha nyimbo bora ya mwaka kama hicho, au hip hop bora ya mwaka. Ukiangalia kuna hip hop zingine zimefanya vizuri labda kuliko yeye. Sasa kwa nini alalamike? Kwa hiyo bado ni vitu ambavyo sio vizuri. Cha msingi ni nidhamu. Wewe ukitajwa, ukiona hujatajwa wewe relax, kwa sababu kuna kazi zingine zinakuja tu. Si bado utafanya vizuri, fanya vizuri si utanani tu. Kwa mfano hata mwaka jana niliona Dulla Makabila. Dulla Makabila anakuambia anafanya hiti moja tu na inaonekana sehemu fulani.
Moja.
Kama ukiangalia kwenye kipengele cha Singeli, Dulla Makabila kabisa sehemu zote ametajwa kwa sababu alifanya kazi nzuri, inaonekana. Kazi yako ikionekana hamna anaweza kuonea, lazima hata utakuwa kwenye kipengele husika.
Tukienda kwenye upande wa performance of the year, mtumbuizaji bora wa mwaka katika wasanii ambao wametajwa pale, msanii gani kwa unaweza kumuona bana huyu anaweza akachukua, au tu kutokana na performance zao za wasanii ambao umewatazama, unaona hiyo performance za wasanii?
Pale kwenye kipengele cha performance, wa kwanza ni nadhani ametajwa Diamond Platnumz, Alikiba, Marioo, Harmonize, na kitu kama hicho, Jay Melody.
Jay Melody.
Hao wote ni wasanii wote wanafanya vizuri, lakini sasa kuna mmoja aliyefanya vizuri zaidi. Hivyo ni vitu ambavyo vinafanyika. Jambo la kwanza ukiangalia performance ya msanii, unaangalia yenyewe tu kwanza stage ilivyowekwa. Ile ni yani, unajua wanazingatia vigezo vingi. Stage ilivyowekwa kwamba ameorganize vipi ile stage yake. Madensa wake the way anavyoperform. Msanii mwenyewe anaperform. Unajua kuna wasanii kweli wanajua kuimba, lakini kwenye performance inakuwa ni ndogo sana. Kwa mfano mimi kwenye tuzo kama hizi, mimi kwa kweli Diamond ningempa. Kwa msimu wa 2023/24 alivyofanya, amefanya vitu vikubwa sana. Ukiangalia stage zake amezofanya, performance yake, ukiona kwa mfano ile aliyofanya kwenye Serengeti, ile tamasha la Serengeti kule, fanya vitu vizuri. Yaani anafanya kitu ambacho kama vile kinashtukiza. Alikuwa ana mpango wa kumuita Sala, lakini akamuita Sala jukwani pale.
Umeona? Baadaye yani ikafanya ile show iweze kutrend. Lakini pia performance ilifanya vizuri, kama uliona ile show ilikuwa kali sana. Lakini kwa wasanii kina Alikiba na wenyewe wana perform, lakini sasa kwenye kudance wakati mwingine hapo ndo performance yenyewe dancing ina wakati mwingine inawapiga chenga wasanii baadhi. Kwa hiyo lakini kwenye swala la performance mimi niseme tu wote wako vizuri, lakini huwa yupo the best ambayo kwa upande wangu mimi ningempa Diamond Platnumz kwa 2020 na ngapi? 24.
Tunaenda kwa msanii bora wa kiume 2023 2024 kwako. Ukiangalia ile list ya wasanii pale, namna gani vipi imekaaje kwa upande wako?
Kwa msanii bora wa kiume niseme kwamba cha kwanza wote walioimba na waliofanya vizuri wote ni wasanii bora kwa upande wao. Lakini kama nilivyokuambia toka mwanzo lazima kuna msanii bora kuliko wengine. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni kwamba pale wameweka yale majina tayari kuna upigaji kura. Sasa siwezi nikazingatia kusema kwamba sijui kama wanatoa kuzingatia kura, kwa sababu kusema kuzingatia kura unaangalia msanii mwenye mashabiki wengi ni nani. Tunaona tu nani anaweza kachukua. Yaani pale maana yake utakuta amechukua Diamond au Alikiba, kwa sababu wao ndio unaona wenye wasanii wenye mashabiki wengi sana. Sawa, kwa upande wa Tanzania. Ingawa na wengine wana mashabiki, lakini hawa wanaongoza kwa na mashabiki wengi. Kwa pale mimi siwezi kataja naye atachukua, lakini of course wote ni the best na wamefanya kazi nzuri. Ingawa Diamond alitoa shoe, na nadhani Alikiba Sumu, Marioo ametoa nyimbo kali pia kama umeona, Jay Melody nitasema nadhani ndio yuko mule kwenye hiyo competition. Kwa hiyo ni nyimbo nzuri kwa ujumla. Basi atayekosa wala sisikitike, ni jambo la kawaida kama ulivyosema wote hamwezi kupata. Sasa wakikupa wewe, wakimpa huyu nani ataonekana kwamba ni bora kuliko mwenzake. Kitu kama hicho.
Unadhani kwenye utoaji wa tuzo au kwenye kuweka nominees kwa wasanii wanaangalia vipengele gani? Wanaangalia vitu gani?
Pale kwenye vipengele sijajua wanazingatia nini kumweka msanii katika kipengele fulani. Kama ulivyosema wanapeleka nyimbo wenyewe. Kwa wenyewe zile nyimbo ndo wanazichuja. Wakishazichuja sasa wanaangalia sasa hapa nyimbo gani tu, tunaiangalia vigezo gani. Kwa mfano naweza kukwambia kigezo cha kwanza mimi naweza nikaangalia kwa upande huo, naweza sema labda viewers wengi kwa upande wa labda YouTube. Umeona? Haya, lakini pia ukiangalia watu wameipokeaje watu. Umeona? Ni kitu ambacho wanakiangalia sana. Watu wengi wanafuatilia sana nyimbo ya nani. Na ukiangalia nyimbo iliyofuatiliwa sana, maana utaenda kuangalia kwenye platform mbalimbali kwamba nyimbo gani imefanya vizuri.
Ndio.
So platform ya YouTube watu wanaangalia sana, Spotify na sehemu zingine kama hiyo.
Bana, shukran sana bana. Jina langu naitwa King Mohamed, nilikopo na Jiwa nameweza kuelezea kinaga ubaga baadhi ya vipengele vya tuzo za TMA za mwaka 2024. So kitu gani cha kuwashauri baadhi ya wasanii ambao hawapo kwenye tuzo na wanatamani kuja kuwa kwenye tuzo?
Wanasisitiza tu cha msingi ni hard working. Fanya kazi kwa bidii, kazi yako ikionekana ukipeleka nyimbo haiwezi kuchujwa kwa sababu ni nyimbo nzuri na ni kazi nzuri. Kuna wasanii baadhi ambao ni chipukizi nimewaona kwenye tuzo za chipukizi bora, nimeona wanafanya vizuri pale, ingawa nimesikitika kitu kimoja kumuona Mocco Genius, unajua kwenye kipengele cha wasanii chipukizi hivi Mocco Genius
Ni producer.
ni msanii chipukizi yule.
Ni producer.
Producer amewekwa kwenye kipengele cha msanii chipukizi, mimi nimemuona.
Sio mbaya, hajapambana.
Sasa kuna wasanii chipukizi wanaeleweka kabisa. Kwa hiyo yule ni producer, lakini yule ni mwanamuziki wa muda mrefu. Yaani ni producer na alikuwa anaimba muziki.
Lakini hakuwa anafanya ngoma kama anavyofanya sasa hivi.
Sasa hivi ameongeza kidogo.
Sasa hivi amefanya ngoma zinaonekana, mwanzo kwa hana ngoma.
Haya, lakini mimi kwa upande wangu nimeona wasanii chipukizi wangekuwa wapo wengi ambao wanafanya vizuri, ingawa hawajasikika ile inavyotakiwa, lakini bado performance yao ni nzuri kwenye upande wa mitandao.
Bana, shukrani sana. Jina langu ni King Mohamed. Fanya kusubscribe Get 2 know pamoja na You Successful TV. Mpaka next time, I'm out. Ciao.